Naambiwa mwaka 2017 palikuwa na ngoma ya Stereo inaitwa Mpe Habari, ambayo ukisikiza namna ambavyo midondoko ya Stereo ni kama imepata utulivu hivi,
Ah, noma sana.
Oh yeah.
imekuwa mayonnaise imezungushiwa, na ndio maana mwanzo ulisikia ngoma kama Ukonga Ilala yuko na Chidi Benz, umesikia namna ambavyo anapita mule Stereo, eh?
Yes. Uh-huh.
Yeah.
Lakini huku pana utulivu kidogo unapatikana, melodies kali zinachapwa kama ambavyo umeisikia hii. Kabla tujaianza The Throne, ili swali lijibiwe, imekuwaje ameganda hapa?
Yeah.
Maana amerudi tena na Walete na Jinako, staili ile ile kama Mpe Habari. Nini kinaendelea hapa? Stereo huyu hapa ananyosha maelezo.
Kiukweli wimbo wa Mpe Habari una mchango mkubwa sana katika kunishape mimi na muziki wangu kwa ujumla, kwa sababu kabla ya kwenda kwenye muziki ama miziki ya namna ile, tulikuwa tunatumia sana beats za kawaida. Nilikuwa natumia beats za kawaida za rap, boom bap, boom bap. Ingawa nako pia sikuwa mtu wa kukaza hivyo. Unaweza kumbuka baadhi ya nyimbo zangu za hip hop kabisa za ambazo nimetumia beats za rap ambazo zimefanya vizuri, ukiwemo ni Nitabaki Juu, Swahili. Huwezi kusema zilikuwa ni nyimbo ngumu hivyo. Mimi naaminigi ugumu uko kwenye uwasilishaji, na mimi sikuwahi kuwa na uwasilishaji mbaya ama uwasilishaji mgumu, lakini mimi nilikuwa nawasilisha vile ambavyo beat inanituma. Kama hii beat inahitaji ufundi wa ziada, basi naweka ufundi wa ziada. Sasa Mpe Habari kwa kweli kuanzia hapo, baada ya kufanya Mpe Habari, kwa kweli ndio nikawa nimepata sura mpya. Nilipata mashabiki wengi, fan base mpya kubwa sana, na nikaona maisha katika upande wa pili kwamba kumbe huku katika njia hizi kuna mashabiki wengi na wenye tija pia sana, kama wale mashabiki wangu wa siku zote. Na nilipata kujifunza tu kwamba kuna haja sana ya kuwatunza mashabiki wale wa boom bap na mashabiki hao wengine ambao wanapenda tukirap katika beats za mahadhi mengine. Kwa hiyo nazidi kusimika kwamba Mpe Habari ilichonga njia, lakini pia kuna kukua kwa maarifa ya biashara. Kiukweli nimekuwa sana maarifa ya biashara.
It's Monday. Alafu kama ni Monday tukianza na mtu kama Stereo Singa Singa, you can imagine hii wiki yote itakuwa vipi?
Noma sana.
Yaani you can imagine kama Jumatatu tumeanza na Stereo Singa Singa. Man, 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 man. Walete joint hiyo hapo ni mpya kabisa, na mwenyewe amesema kwamba kuna wakati fulani hivi alikuwa anausoma mchezo, ndio maana hatujamsikia sana, hatujamuona wala masikio yetu hajasikia ladha kutoka kwa. So this time around amekuja na hii Walete, na mimi nitafanya tu makubwa. Cha msingi ni kuipigia promo yeye kama yeye, kuifuatilia alafu kujua inaendaje.
Mimi nilikuwa najua wakati yuko kimya labda alikuwa anamfuatilia bado Kemikali. Umeelewa bwana, Stereo uko wapi au uko zake, kwa sababu naambiwa Kemikali yuko mbali. Penzi alishiaje hivi? Iliwezekana au dada alichomoa? Na kama alimchomoa, unamchomoleaje Stereo Singa Singa mamangu Kemikali?
Vitu ni vingi.
Inakuwaje mtu mstaarabu kama huyu?
Kwa sababu mpaka sasa kwanza hatujui kama hata Chemical bado yuko hapa nchini. Huenda bado hajamaliza masomo yake naom.
Yuko Mambele chuo. Sasa mimi nilipojua amekaa kimya nikajua Mwenyezi Mungu labda alibariki kidogo.
Babu long distance relationship. Wow, wanaweza wenyewe kwa sichoshe.
Noma sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.